Sawa. Bila shaka mpaka saizi mnafahamu, jamii ya Tanzania inafahamu kwamba influencer maarufu na mfanyabiashara maarufu, majina yake rasmi ni Jennifer Jovin, jina lake la biashara na la kuinfluence anaitwa Niffer, pamoja na mwingine mfanyabiashara mwingine influencer maarufu, jina lake la biashara na la kuinfluence anajulikana kama Strong I Come. Actually wanisamee maana mara mwisho nilisema Strong Income, yeah, ni Strong I Come. Kwa hiyo na wenzao 20, jumla wako 22, nafahamu wanashtakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na mashtaka ya kula njama kutenda uhaini pamoja na shtaka la uhaini. Kuwafikishwa mahakamani kama mnavyofahamu mnamo tarehe 7 mwezi wa 11 mbele ya Mheshimiwa Hakimu anaitwa Aaron Lyamuya, ambapo sisi tulitoa hoja kadhaa za kisheria na nyingine za welfare. Mtakumbuka huyu binti Strong Icam, tulitoa hoja kwamba waliteswa sana wakiwa kituo cha polisi Oyster Bay, na mlipo mahakamani mnakumbuka huyu binti alionyesha makovu ya mijeredi au fimbo, alionyesha mbele ya mahakama akisema kwamba amepata madhila hayo akiwa chini ya mikono ya polisi, na mahakama kama mnakumbuka ikatoa amri kwamba kwa kuwa imewakomiti magerezani, gereza la Segerea, kwamba huko uongozi wa magereza uhakikishe kwamba wanapata tiba na pia ripoti iletwe mahakamani. Tulitoa pia hoja kwamba washtakiwa wote 22 waliteswa wakilazimishwa waandike maelezo ya kukiri kushiriki katika vitendo vya kihaini. Tukatoa hoja pia kwamba hati ya mashtaka ina mapungufu na tukaomba mahakama iweze kufuta mashtaka yote mawili au moja kwa kadri ambavyo yenyewe itaona kama itakubaliana na hoja zetu. Upande wa serikali waliomba muda waweze kwenda kujipanga ili waweze kuja kujibu hoja zetu. Kwa leo hii sasa ndio tulikuwa tunafanya hilo zoezi, kama mlivyosikia wamejibu hoja na sisi tukapata nafasi ya mwisho, tunahisi tunasema ku rejoin. Kwa mahakama ime retire, itakwenda kujadili hoja za uhalali wa hati ya mashtaka. Narudia tena hoja ya kwamba Niffer pamoja na Strong Icam pamoja na wenzake 20 wakapatiwa matibabu, hiyo haina mjadala. Mahakama ishatoa maelekezo kwamba waende wakafanyiwe uchunguzi wa kitabibu na ripoti ije iwe sehemu ya mwenendo wa kesi. Hilo lenyewe tumekumbusha mahakama kwamba ilishafanya uamuzi kwenye hilo. Kwa hiyo mahakama itatoa uamuzi kuhusiana na iwapo hayo mashtaka ya uhaini ni halali au sio halali mbele ya mahakama. Itatoa uamuzi huo mnamo tarehe 25 mwezi huu Novemba saa 5 asubuhi. Kwa basi tutafika mahakamani na kama mahakama itaona imekubana hoja zetu kwa kiwango gani, basi tutapokea uamuzi na tutajua jinsi gani ya